Moja inaanza na gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, ukweli elimu ya bure ya Lowassa huu hapa. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Kuna habari picha inaonyesha mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akizungumza na mgombea ubunge jimbo la Nzega Hussein Bashe, na pia kulia kwangu kuna picha ya mgombea urais wa Ukawa kupitia Chadema Edward Lowassa akiwa na mgombea ubunge wa Kahama mjini James Lembeli. Bashe rasmi kwa Magufuli, aliyekuwa mshirika wa karibu wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, ametua rasmi kambi ya Dr. Magufuli. Ukawa waanika kura za ushindi. Muungano wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa umetaja idadi ya kura. JK ateua makamishna tume ya uchaguzi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Gazeti la Habari Leo, mtuhumiwa ugaidi ajirusha gorofani akitoroka polisi.
Kamishna wateuliwa sasa hivi wanafanyaje kazi kwa hizi wiki?
Magufuli atangaza neema nchini kufuta masharti ya uzoefu wa ajira, kushusha bei ya saruji, mabati, wakurugenzi wote wenye wanafunzi wasio na madawati kukiona.
Kwa siku hizo lazima.
Makala awa RC Kilimanjaro, Rugimbana RC Lindi. Gazeti la Jambo Leo, jukwaa la wahariri la laani mwandishi kupigwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Polisi ataja mambo matatu uchaguzi mkuu. Umoja wa Mataifa waingilia kati, viongozi wa dini wapewa majukumu. Dawa feki za binadamu zafurika madukani. Watu 26 mbaroni tuhuma za ugaidi. JK ateua wakuu wapya wa mikoa. Magufuli asema atakayechelewesha mkopo wanafunzi kukiona. Gazeti la Uhuru, kortini kwa kuwezesha meno ya tembo kuvuka. Asante Tabora. Kinana asema mgombea wa CCM ni mzalendo na mwadilifu. Magufuli kutatua kero ya ajira vijana wanaomaliza vyuo vikuu. Sita Bashe na Dr. Kigwangalla watupa makombora Ukawa. JK ateua wakuu wa mikoa, mabalozi na makamishna. Majira, nilimtetea Lowassa nikakatazwa, asema Sita. Ilikuwa ni agizo la Mwalimu Nyerere, azungumzia mchakato wa Dodoma. Bashe asema rais ajaye ni Dr. Magufuli. Wapimeni wagombea wote sera zao, asema Zitto. JK awateua Rugimbana Makala ukuu wa mikoa. Lowassa asema nitaanzisha benki ifute umasikini wa mamalishe na bodaboda. Mtanzania Lowassa asema ole wao. Bashe amwahidi Dr. Magufuli ushindi mnono. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Na sasa tukielekea habari za michezo na burudani, gazeti la Bingwa, Simba wacharuka, ushindi wa Jumamosi wawapandisha mzuka, wazungu waongezeka dozi, waongeza dozi kukwepa gonjwa aliloliacha Firi. Ngoma awapa tuzo Msuva Tambwe. Kerr kutumia silaha mpya J5. Gazeti la Mtanzania michezo na burudani, Pluijm apiga hesabu za ubingwa, adai Coastal Union imeongezea kasi, aiandalia dozi Tanzania Prison kesho. Kerr atangaza silaha 4 za kuiua Mgambo, kiwango cha mabao chazidi kushuka VPL. Gazeti la Majira, Pluijm aivutia kasi Simba, Simba waigeukia Mgambo Shooting. Nalo gazeti la Uhuru michezo na burudani, Pluijm Yanga daima mbele, asema Mkwasa sasa kwa raha zake. Van Gaal aingiwa mchecheto. Jambo Leo, Mkwasa ataja siri ya ushindi Yanga. Taswa kumtangaza mdhamini mkuu wa tuzo hapo kesho. Man City United vitani leo Ulaya. Gazeti la Habari Leo, Kerr Wembe ni ule ule, asema Julio atamba Mwadui itazinduka. Kivumbi cha makundi mabingwa Ulaya chanza leo. Na nikimalizia gazeti la Nipashe, Rooney Aguero nje ya UEFA leo. Kerr kasi hii hadi ndoo. Simba itaivaa Mgambo Shooting kwenye uwanja Mkwakwani hapo kesho, na Kerr anaona kwamba hawana sababu ya kutotwaa ubingwa msimu huu. Msuva naye asema nitatwaa kiatu cha dhahabu tena. Hivyo ndivyo navyokamilisha dondoo za magazeti katika awamu ya kwanza.